Yes, tunaanza kupiga hatua katika kutengeneza vipaji vya ndani.
Hakuna haja ya kuingia gharama za vibali, gharama za kuwalipa pesa nzuri wachezaji ambao mwisho wa siku wanashindwa hata kukusaidia kubakia kwenye ligi.
Aliongelewa sana kwenda Simba, wengine wakaenda mbali atarudi Yanga, wengine wakasema ana ofa za nje, lakini still
Ya, ukitaka kizuri unajua kutoa pesa. Ya kimsingi ni pesa tu.
yeah.
Mimi na uhakika.
Moja ya vitu ambavyo kama Tanzania lakini wadau wa soka wa Tanzania tulikuwa tunavililia au tunavipigania viweze kutokea, basi ni wachezaji wa kizawa kupata nafasi katika timu mbalimbali za ligi kuu. Kuelekea msimu ujao, Mashujaa FC wao hawatasajili mchezaji yeyote wa kigeni katika kikosi chao. Sababu zipi zimesababisha hicho na kipi kimewasukuma mpaka waweze kuweka sheria hiyo ya kutosajili wachezaji wa kigeni? Na tunavyojua Tanzania tunaruhusiwa, ligi yetu inaruhusiwa kuwa na wachezaji wa kigeni, lakini pia tutagusia sakata la Feisal kuongeza mwaka mmoja na Azam. Timu za Tanzania zimeshindwa kumsajili Feisal ama ilikuwaje katika mchakato huo? Salia nasi, hii ni FGA TV na hii ni Sports Recap. Kiepo, habari yako?
Salama tu kwema.
Uko poa?
Fresh tu.
Mi kiupande wangu nimeipokea hii taarifa ya Mashujaa kwa kuwa na furaha zaidi, lakini kwa kusema yes, tunaanza kupiga hatua katika kutengeneza vipaji vya ndani. Kwako yeye imekaje?
Ya, ni taarifa nzuri pia. Na wakati mwingine unawasifu Mashujaa kwa sababu unajua kwa sasa hivi kumiliki wachezaji wa kigeni pia changamoto.
Yeah.
Masuala ya vibali, gharama ni kubwa sana pia.
Yeah.
Na pia wachezaji wa kigeni unajua wanalipwa vizuri kuliko hata wachezaji wazawa.
Yeah.
Huo ndio ukweli pia. Lakini ukiangalia Mashujaa kwa malengo yao ni wazo nzuri. Mimi kuna wakati napataga maswali sana. Unakuta timu ina mchezaji kutoka Nigeria, Ghana, Congo, still inashuka daraja. Ya nini? Sasa hao wachezaji kutoka Nigeria, Ghana wa nini kama hawana uwezo wa kukusaidia wewe kusalia katika kusalia ligi kuu?
Yeah.
Sio, unanielewa? Kwa kuna maswali lazima tu ujiulize. Yaani kuna timu kwa mfano leo tunazungumza Ken Gold, ni watu ambao wamepata hasara ya bure tu kuleta wachezaji sijui wa kigeni wazuri, mwisho wa siku wameshuka daraja.
Yeah, kina Morrison.
Kwa hiyo wamefanyaje? Wamepata hasara ya bure tu. Sasa tunazungumza kwenye minajili ya Mashujaa. Mashujaa ni miongoni mwa timu ambazo toka zimepanda daraja zime maintain ila tunasema ni mid table team.
Yes.
Yaani zenyewe zipo hapa katikati. Hazitohangaika kushuka. Yaani zenyewe zinapambana kusalia kwenye ligi kuu. Sawa eh?
Yeah.
Kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Na toka wamepanda wamejitahidi, wamesalia na wanapambana sana Mashujaa FC. Na Mashujaa kusema kwamba hatuhitaji wachezaji wa kigeni.
Kwa kigeni, yeah.
Wachezaji wazao ambao Mashujaa nao ni watu kweli kweli. Sio wasiwasi.
Yeah, ni wa.
Wamekamilisha usajili wa Kiimbwa kutoka Fountain Gate ambaye msimu uliopita alicontribute zaidi ya magoli 5. Wanaye Sele Bwenzi kutoka Ken Gold ambaye kwenye michezo 10 aliweza kufunga magoli takriban 5 hivi na assist 1 akiwa na Ken Gold.
Yeah.
Unaona aina ya wachezaji ambao wanakuwa nao. Kwa hawa wachezaji waliopo wanaweza kukusaidia kusalia kwenye ligi vizuri. Na hawa wachezaji wanasema wana uwezo kuliko hata baadhi ya wachezaji wengine wageni ambao wanakuja kwenye ligi yetu. So kwenye mawazo yao nimependa namna ambavyo wameamua. Hakuna haja ya kuingia gharama za vibali, gharama za kuwalipa pesa nzuri wachezaji ambao mwisho wa siku wanashindwa hata kukusaidia kubakia kwenye ligi. Kwa hapa ndani kuna talent nyingi sana za kizawa. Wachezaji wengi wazawa wapo hapa ambao ni bora kuliko hata wengine wageni ambao tunawatetemekea. Lakini pia itakuwa ni platform nzuri, na ndio maana leo ukienda CHAN kuna wachezaji wanafanya vizuri hawatoki kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Wapo. Kuna mdogo Pipino anafanya kazi kubwa sana ndani ya Taifa Stars, lakini bwana mdogo tu ambaye ametoka KMC alimpa platform nzuri, amecheza, ameonekana. Leo mlinda mlango golini tunakuwa tuna Yakub golini ambaye kutoka JKT Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kitatupa platform kubwa, na wachezaji wengi wazao sasa wanaweza kupata timu ambazo wanaweza kuonyesha mwisho wa siku wakawa na faida, lakini pia ikawa ni njia ya wao kutoboa kwenda mataifa mengine. Yeah.
Mashujaa inakuwa ni timu ya pili kwa tuseme kwa zile asilimia tuweke 100% msimu ujao kuwa na wachezaji wa kizawa tu tukimweka na JKT Tanzania. Zinakuwa ni timu mbili pia.
Na hili tuwapongeze kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo tuseme tukiachana na kusema wameshindwa kumudu gharama za wachezaji wa kigeni sijui hizo, lakini kwa hii hatua ambao wanaionyesha wanaenda kutengeneza vijana wengi ambao wataenda kuipambania timu ya taifa kuelekea kwenye mashindano yajayo.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Tuje kwenye swala la Feisal Feitoto, moja ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana msimu huu kwenye kila engo ambayo anawekwa, timu ya taifa, timu yake ya Azam, kila sehemu kafanya vizuri.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Aliongelewa sana kwenda Simba, wengine wakaenda mbali atarudi Yanga, wengine wakasema ana ofa za nje, lakini still ameendelea kusalia ndani ya Azam kwa mwaka mmoja mpaka 2027.
Mm. Mm. Mm.
Tuseme timu za Tanzania wamefeli kuongeza dau au ni maamuzi ya Feisal yeye kusalia ndani ya Azam ili kujipambanua zaidi?
Ya, ukitaka kizuri unajua kutoa pesa. Ya kimsingi ni pesa tu.
Yeah.
Mimi na uhakika. Kwa mfano, Feisal leo watu wanasema kama wanataka mpato alipe bilioni 2, si ndio? Kana timu ingekuwepo kulipa bilioni 2, sio angelipa?
Wangelipa ya.
Yeah, of course, ni pesa tu. Tusidanganywe. Unajua kuna watu wanajaribu kujifuta hapa machozi kwamba oh, Feisal ameng'amua. Kimsingi sasa ukweli huu hapa. Feisal alikuwa tayari kuondoka Yanga, huko kuondoka Azam kwenda Simba. Alishakuwa tayari yeye. Alichowaambia viongozi wa Simba, sitaki kuondoka kama ambavyo niliondoka Yanga.
Yes.
Sawa, endeni mkamalizane na viongozi wa Azam. Azam amekuja akamwambia bwana, kama mnamtaka huyu mtu mzigo uwekwe wa maana. Of course, na wakati nani Zaka za kazi anasema Simba hawana hiyo pesa ya kulipa kwa Feisal. Watu wakaona kama anatania Watu wakaona kama jamaa mbona kama anazungumza maneno ya kuumiza sana na kejeli, lakini ndio ukweli.
Yes.
Ndio ukweli wenyewe. Simba ameshindwa kulipa pesa ya kumpata Feisal. Hiko ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, nadhani ni msimamo pia wa kocha Ibenge ambaye amepewa project ya kuipeleka Azam kuwa ni miongoni mwa timu tishio barani Afrika. Hiyo ndio project ya Azam kwa sasa. Hata kama tutashindania ubingwa hapa Tanzania, lakini tukienda kwa shirikisho, at least na sisi tufike hizo robo, tufike nusu hizo, tuwe ni miongoni mwa timu chache ambazo kati ya tatu, kati ya nne kutoka hapa Tanzania basi zinafanya vizuri. Lao ukienda Egypt, Pyramid ilianza kama utani, ikasumbua kwa shirikisho, lakini leo ndo mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Yeah. Yes. Okay.
Kwa hiyo project ile ya Azam bila shaka Ibenge aliwaambia viongozi, bwana, kwa aina ya mchezaji kama Feisal nitamhitaji kwenye kikosi changu. Kwa tunafanyaje? Na ukitazama kudiscuss future ya mchezaji, bidi wakubaliana kuongeza mkataba mwaka mmoja hadi mwaka unaokuja. Kwa hiyo bila shaka wanaomtaka wasubirie mwaka unaokuja kama atakuwa free, huwezi kujua, anaweza kafika katikati tena akaongezewa mikataba miaka miwili. Maisha haya hayaeleweki jinsi yanavyokuwa. Lakini kitu cha tatu, pesa. Pesa nzuri sana Azam ameweka. Ile pesa huwezi kuiacha bwana.
Yeah.
Yaani huwezi kuacha pesa kama ile. Pesa nzuri, nyumba kali, maisha mazuri, mandinga pale amepewa.
Gari yani ehe.
Nani hapendi maisha hayo? Yeah. Kwa nadhani ni kitu ambacho Azam wenyewe unaweza ukawasifu.
Eh.
Yaani hawajatetereka kwenye kumbakisha Feisal. Na hao wengine Simba, Yanga, nani waige kwa Azam namna gani unambakisha mchezaji muhimu kwenye timu yako. Yeah.
Sawa, Kiepo amemaliza kwa kushauri vilabu mbalimbali vya hapa Tanzania ambavyo vyenyewe vikiona mchezaji ana jina kubwa lakini ana uwezo mkubwa, akihitajika na timu fulani basi wanamuondoa, hawaangalii ule matokeo mazuri ambayo anayapata. Azam wamefanikiwa kumbakiza Feisal Feitoto ndani ya Azam FC kwa hadi 2027, kitu ambacho kimewavutia wengi, lakini pia ni somo pia kama Kiepo alivyosema kwamba wajifunze jinsi gani ya kumbakiza mchezaji ambaye ana mchango mkubwa kwenye timu yako, lakini analeta mafanikio kwenye timu yako. Taarifa ya Feisal kubaki ndani ya Azam FC pamoja na taarifa ya Mashujaa kuelekea msimu ujao kuweka wachezaji wa kizawa tu inatutamatishia taarifa zetu za hapa ndani kitaifa. Hii ilikuwa ni Sport Recap ya FGA TV na mimi ni Neema Kayugu, alikuwa Kiepo Benedicto ambaye yeye alikupa taarifa zote kiundani zaidi. Hadi wakati mwingine hapa hapa FGA TV.